Unahisi anamtekea mwanao vizuri labda as a father, maana pale ana play father figure.
Ilivyo. Ilivyo huko alipo kwa ule mama, ili awe yani aendelee kuwepo pale, inabidi ahakikishe Kuki ana smile kila siku
Kwa unahisi kama anajichekesha.
mno.
Yeah, so it looks like yani Kusah is not happy. Lakini kwa sababu ya maisha anayoishi ya shida, he has to stick there, right?
Yep.
I got it now. I understand. Kwa hiyo inabidi asubuhi amke ampeleke Kuki shule, yani yeye to survive.
Yani anatakiwa ahakikishe Kuki yuko happy ndio aendelee kuwepo hapo.
La sivyo atafukuzwa.
Aishi.
Unahisi mwanaume kutokuwa na finance, actually mwanaume kutokuwa na pesa ni sababu kubwa ya wanaume wengi wenye umri mdogo kustick na watu wenye umri mkubwa ambao wana kipato kikubwa kama Aunty na Kusah?
Kinachotokea hapo, vijana wengi wenye umri mdogo hawana kazi, hawataki kufanya kazi, hawajishughulishi na kitu chochote, wala hawataki kujifunza kitu chochote. Kwa wapo tayari kufanya hivyo vitu vinavyoendelea. Yani wako tayari kukaa tu nyumbani, mwanamke atoke akahangaike. Ndio vile unakuta mtu anakubali yote, yani keo kafanya 1 2 3. Achana naye, waongo, mnamsingizia na nini, kumbe bwana keo anazi.
Kwa unahisi Kusah anavumilia kama ulivyovumilia kusalitiwa?
Miss, no, mpaka tuliachana mimi sikuwahi kuvumilia. I was good man. Yani ilikuwa umeme umeisha, usijali mama Kuki, hii hapa 20,000 weka umeme.
I know, but if
Sukari imeisha ila hii hapa. Kodi imeisha ila hii hapa.
Kusah unahisi Kusah hafanyi hivyo vitu kwa sababu ni msanii as well.
Anafanya wapi?
Jamani, yani Wasafi raha sana toka nifike humu na tabasamu tu. Show hana income yoyote.
Unaona kila siku off two, off two, na unaona kuna list pale imetokea show kama zote mwezi wa 10 off to US. Naona bwana, wewe unaona wapi huko? Mungu wangu.